Jaribu kucheza sasa huko, anafanya nini? Inaingizwa ndani huko, nafasi nzuri sana ile ndani ya kamba. Wanatangulia hapa, bao jepesi kabisa, anaweka mpira ndani ya lango. Bao la kwanza kwa Azam Football Club, wakiwa wanatangulia huko, anaweka mpira ndani ya kamba kijana Ibrahim Musa. Iliwekwa ndefu ile, wakashindwa kukaa vyema walinzi hao wa Coastal Union. Kwenda kumwachia tu Ibrahim Musa, kaenda kusogeza ndani ya net. Haya. Haya. Cheza pira pale ndani ya lango, mpira unaingia kambani ule. Wanarudi kati Coastal Union. Wanakwenda kuweka mpira kambani na kulevel scoreboard. 1-1. Haya. VAR room, Frank Komba pamoja na Heri Sasio anapitia. Tazama goli la kusawazisha kwa upande wa Coastal Union. Ule mpira ulipita pembezoni tu kidogo mwa mlinda mlango Bravo Bakari. Ali Hamis aliukontrol akauweka ukajaa akaitumbukiza kwenye lango. Ali Hamis shaweka vizuri katika njia, wanafanya nini sasa katika lango la Coastal Union? Hiyo hapo. Oh! Kombozi Athumani. Kombozi Athumani anauweka mpira ndani ya kamba. Ni bao la pili kwa Azam Football Club. Haya, kiwa anaandika pale VAR kama kawaida akiwa anafanya kazi yake huko, Heri Sasi pamoja na Frank Komba akiwa anawasiliana na mwamuzi wakati kama kutakuwa na offside ama namna gani katika tukio la bao la pili kwa Azam. Tazama taratibu picha hiyo ya marejeo hiyo hapo. Pasi ikatolewa pembeni kule, mtu akachomoka na safari zake. Hiyo hapo taratibu. SD Lupanda yuko vizuri katika slomo hiyo. Ikawekwa V-pass, watakaiweka ndani ya kamba. Haya, Coastal Union wao kusema hapana, hii ilikuwa ni offside, lakini mwamuzi na VAR room, VAR review checking possible offside or not. Haya. Haya, haya. Haya. Ikiwa bado ikiwa inapitiwa pitiwa, mpira unapotoka mguuni ndipo ambapo inahesabiwa hapo. Yule anakwenda kuchukua ule mpira alikuwa offside au hapana. Si vichwa vinauma hii.
Mwamuzi anasemaje? Decision no goal. The offside. Mwamuzi akiwa amepita hivyo kwamba ni offside. Bao la Mkombozi Athumani. Wanakwenda kwanza Coastal Union, mkwaju wa kwanza wa penalty. Inawekwa kambani nzuri sana, wanafunga Coastal Union mkwaju wa kwanza wa penalty ambaye amekwenda kufungwa na George Chande. Pana kumradhi. Gaya Coastal Union hiyo hapo alimpoteza Bravo Bakari. Anza kuteseka tena Bravo wa mechi ile ya nusu finali. Kwa upande wa Azam Football Club, mlinzi wa kushoto huyo Gabi Mtibwa, Gabi Joseph, Gabi Joseph funga penalti nzuri sana, kwenda kufunga ile penalti Gabi Joseph. 1-1 alimpoteza Mtibwa wa Kisiki wa Coastal Union. Bakari Suleiman, Bakari Suleiman anacheza, Bravo Bakari anakosa kwa penalti, kwenda kucheza penalti ile Bakari kwenda kupiga mkwaju wa penalti ya pili kwa upande wa Azam. Lauren Loti, Loti anaweka kambani, wanafunga. Alifuata ukipa huyo Hatim Mwakisiki, lakini ilikuwa na kasi sana ile penalti ya tatu kwa juu wa penalti, anaweka ndani ya kamba, anafunga ile penalti. Kwenda kupiga penalti kampita, japo alifuata mlinda mlango Bravo Bakari kwenda kupiga penalti ya tatu Azam Football Club. Abdalla Ali, Abdalla Ali anapoteza mkwaju wa penalti, poteza mkwaju wa penalti Abdalla Ali. 2-2 sasa, kila timu imepoteza mkwaju mmoja mmoja. Hiyo hapo alicheza penalti ya Abdallah Ali. Wanakwenda Coastal Union. Charles, oh, kapiga nje. Hehe. Charles Paul David kapiga nje, kaenda kupiga nje kabisa. Wanakwenda Azam FC kupiga Ashraf Malolo. Kiangalia vilango linaonekana kubwa. Ashraf Malolo anaweka kambani, anafunga wa penalty. Wakikosa hii shughuli imeisha. Wakifunga kwenda kupiga penalty ile. Hamis mfungaji wa bao la kusawazisha, Ali Hamis. Funga vizuri sana penalty ile Ali Hamis, kumhamisha Bravo Bakari. Hii wakifunga Azam, shughuli itakuwa imeishia hapa ya Azam kuchukua nafasi ya tatu kama watafunga mkwaju huu wa penalty. Twalibu Mohamed Mlinzi kitasa ndio anakumaliza shughuli. Twalib Mohamed, Twalib Mohamed anafunga mpira ule pale ndani ya kamba. Azam Football Club wakichukua nafasi ya tatu, wakishika nafasi ya tatu katika mashindano haya ya Under 20 2021-22 kwa kuwabwaga Coastal Union kwa penalty 4-3 katika dimba hili la Azam Complex Chamazi. Mtibwa Sugar mabingwa watetezi watakwenda kuumana na Mbeya Kwanza, miongoni mwa pambano zuri kweli kweli na tamu. Alifuata mlinda mlango Hatim Mwakisiki, lakini hesabu ilikuwa makali ya nahodha Twalib Mohamed.